Na jambo la mwisho, tunasahau ya kwamba sisi tuwasafiri tunakwenda mbinguni. Tunasahau. Unajua kizuizi kimoja ni kutokukumbuka ya kwamba wewe hapa duniani ni mpitaji. Wewe hapa sio kwako. Wewe unaniona mimi, unaona mimi sina nywele. Unafikiri nilizaliwa sina nywele? Nilizaliwa na nywele zangu. Mpaka na msichana mmoja akanipenda kwa sababu nilikuwa na nywele nzuri. Nilikuwa mzuri bwana. Sasa Mungu amebadilisha uzuri wangu, umefanana na ninavyofanana. Ni alama ya kwamba nasafiri. Natakiwa kuviachia vingine humu duniani kabla sijafika mwisho wa maisha yangu. Lazima niachie. Sasa wewe una mwili mzuri, watu wote mpaka wajue una mwili mzuri. Ni wewe una mwili mzuri, shukuru Mungu, kapiga magoti kashukuru kwa mwili wako mzuri. Sisi usitusumbue bwana. Usitusumbue. Wewe ni msafiri. Na kama ni msafiri, kumbuka hilo. Unapofanya jambo lolote katika dunia hii, usisahau wewe ni msafiri. Ninaposema usafiri, sizungumzi habari za kwenda Tabora. Nazungumza ya kwamba wewe hapa dunia hii utaiacha. Kwa hiyo utaacha suti zako, watu watagawana, utaacha gari yako, watoto wataendesha, wataligongesha huko na huko, maana hawana uchungu nalo. Utaacha nyumba zako. Siku hizi tukisafiri huko na huko, hata wacha niseme huko na huko, hata nyumbani kwangu mimi mwenyewe, nikienda kijijini kwangu, nyumba ya baba yangu moja nimeweka mtu akae, nyingine haija, imefungwa kufuli, maana wenye nayo wamesafiri. Wamesafiri. Ile nyumba kubwa sana unayojenga ambayo unasema kila chumba kina mahali pake, kina bafu lake, kina kila kitu. Mimi nasema jenga, hakuna ubaya, lakini usisahau wewe utaiacha. Hilo tu usisahau. Mungu hajatuzuia kufanya mambo makubwa, hajatuzuia kununua magari makubwa, hajatuzuia kuwa na majumba makubwa, hajatuzuia kuwa na mashamba makubwa, lakini kumbuka ya kwamba wewe ni mpitaji katika dunia hii. Usisahau hilo. Na hicho cha kukumbuka ndicho kitakachokufanya wewe useme, kwani mashamba haya sitayaacha tu, napeleka mazao kanisani. Kwani haya mapesa sitayaacha tu, napeleka kanisani. Kwa sababu kanisa haliwezi kukaa na zile pesa. Lina majengo ya kujenga, lina kazi za kufanya, lina wahitaji. Kanisa aminifu litapokea, halafu litatoa. Litapokea, halafu litatoa. Kwa sababu ni kanisa aminifu. Ni kanisa aminifu. Tutapata sadaka huku. Mimi hata ungenipa mishahara kiasi gani, nataka nikwambie ya kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mtoto wa Mungu, wewe ujue tu ya kwamba kwa baraka zote unazopewa na Mungu, Mungu ametupa kama pamba ya njiani. Ni kitu cha njiani tu. Siku moja nilikuwa nimelala usiku wa manane, halafu ghafla nikaona siwezi kuamka. Ghafla nikaona siwezi kusema. Ghafla nikaona siwezi kunyosha mkono. Nikashangaa nini kimetokea. Nikapiga kelele, siwezi kusema maneno sawa sawa. Mungu alikuja tu akasema wacha niachie stroke kidogo ikupige tu, kwa sababu wewe naona Donald umesahau ya kwamba wewe ni msafiri. Unaanza kujilegeza. Sasa umestaafu, unakaa kwenye kivuli, unakunywa kahawa yako. Mimi nina kazi na wewe, nataka unimalizie kazi yangu kabla hujaondoka, alafu wewe unasinzia. Ngoja nikusitue. Na nikasituliwa. Unaniona ninatembea sasa, ni kwa sababu Mungu alisema bahati yako na kuponya, nataka uendelee kufanya kazi yangu. Nataka niwaambie, mimi hapa sipigi kelele. Nataka niwaambie ya kwamba msipomgeukia Mungu mtaondoka katika dunia hii ni masikini kuliko masikini wa dunia hii. Kwa sababu Mungu ametuweka duniani kwa makusudi yake. Kabisa, ametuweka kwa makusudi yake. Unatembea, unakwenda kwa sababu Mungu amekuweka kwa makusudi yake. Na kwa sababu wewe ni mpitaji, lazima siku moja utoe hesabu. Anasema katika Warumi sura ya 14 kifungu cha 12, kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe. Na swali la kwanza utakaloulizwa, ulifanya nini na Yesu Kristo? Ulifanya nini na Yesu Kristo? Swali la pili utakaloulizwa, vipawa na baraka nilizokupa ulifanyaje nazo? Lakini la kwanza